Hapa ni kijiji cha Mwambiti, wilaya ya Meatu, mkoa wa Simiyu. Eneo hili limeathiriwa na mvua kubwa iliyonyesha Januari 28 mwaka huu 2026. Baadhi ya watu wameangukiwa na nyumba na paa zao kwenda na upepo kutokana na mvua hii, na wengine wanasema wamebaki na choo tu. Nyumba zimeharibika, ambapo baadhi yao wamekosa vyakula na hawana makazi kabisa.
Kwa jina naitwa Juliana Joshua, mkazi wa Mwambiti. Nimeangukiwa na nyumba yangu, sina hata pa kulala, nina vitoto viwili, yaani ambao vina umri mdogo. Mpaka saa hizi nipo nje nje tu, sijui hata pa kulala, naenda kulala wapi. Ombi langu nahitaji msaada na chakula. Nilikuwa na unga tu kwenye kandoo kadogo, ndio kamevunjika, mchanga umechanganyikana humo.
Naomi Napembe najipandage numba yane yagwaga, pye īnumba nalīhanze īhaha.
Anapodai nyumba yake imeanguka, imechukuliwa na upepo, mpaka sasa hivi yuko nje, hana sehemu ya kuishi.
Nalīlomba nsada.
Anaomba msaada kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili aweze kusaidiwa chochote kile.
Natale nihanze nigashije na hahanze dūhū.
Mpaka sasa hivi hajui sehemu kwamba atalala wapi na ataenda wapi.
Pye na malīmo ndūhū gete ayo ajile nalūyaga ndūhū ya malwe mbula ya mawe.
Hata kule kilimo chake pamoja na kilimo chake kimechukuliwa kimepelekwa vyote na mvua ya mawe, hakuna kitu chochote kile mpaka sasa huko shambani huko.
Ndūhū nūlū kī.
Kwa majina naitwa Christina. Nyumba yangu imeenda na upepo, sina pa kwenda, afu chakula kimejaa maji, yaani hata unga niliokuwa nimesaga umejaa maji, sina pa kwenda.
Nazilikaga ūnene numba ndūhū nakayegwa, asajaga choo dūhū.
Na wametangaziwa na mamlaka za eneo hili kwenda kulala kwenye maghala, lakini wameiomba serikali kuhakikisha kwamba inaleta msaada wa haraka wa binadamu ikiwemo chakula na mahema.
Lakini hata taarifa hizi tunazipeleka mpaka kwa Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nia na madhumuni kila mmoja asaidiwe. Tukasema serikali tusaidie kupata kwanza mbegu ili tuendelee kulima kilimo ambacho tulikuwa tumelima. Kama ni mbegu za pamba ziletwe, kama ni mbegu za mahindi tuiombe serikali itusaidie basi. Na mimi kama diwani wenu nimesema jukumu hili nimelibeba na nimeshamwambia mbunge, na mbunge wetu wa jimbo la Meatu yeye binafsi amesema kila kaya hizi nane ambazo zimepata janga hazina nyumba kabisa. Kwa mfano kwa Benja, kwa mama yetu pale, kwa mzee Kado pale, kwa yule mzee ambaye imekosa chakula kule kwa Jirunga, Mheshimiwa mbunge ametoa shilingi 100,000 moja kila familia kwa ajili ya kujikimu leo kununua chakula na kesho na kesho kutwa. Kama kuna mabati kwa mfano kule shuleni, vyoo vya shule pale matundu 10 yamezuiliwa na upepo, sawa sawa na kwamba asilimia 80 au asilimia 70 ya watu wetu wameharibiwa nyumba zao.
Kwa majina naitwa Gertrude Paul Maeji, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mwambiti. Ni kweli katika kijiji cha Mwambiti tumepata maafa ya mvua. Mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya ya Meatu alifika kwa ajili ya ufuatiliaji. Sisi kama serikali ya kijiji tunaendelea na tathmini kujua kaya ambazo zimepata maafa pia na ekari ambazo zimeharibiwa.
Mashamba ndiyo haya ambayo yanaonekana mazao yanakosa uhai na matumaini ya binadamu kuonyesha kwamba watapata mazao haya. Nikiripoti kutoka katika kijiji hiki cha Mwambiti, wilaya Meatu, mkoani Simiyu. Mimi ni Sita Tuma na hii.
Ni STV, karibu yako.